Pakome mwanangu, baba yako hakufa kwa maradhi, bali aliuawa.
Kama mimi mjini ndo uhakika yani.
Yaani ufanye haraka, yani mimi hiyo hela na shida nayo, unirudishie sasa hivi hela yangu.
Mimi sio mgaigia kama. Sio jua tena.
Haya, hii hapa. Haya. Mimi naisubiria hiyo hela hapa hapa stoki.
Hilo mama limeisha hilo. Wapo? Hilo limeisha kabisa yani.
Haya.
Ah, owe nyumba huyo.
Wakina nani waliomuua?
Hapo zamani katika kijiji chetu, ikitokea mwanamke umebeba ujauzito ukiwa hujaolewa, huleta laana katika kijiji chetu, na pia hiyo laana hupelekea hadi mazao kukauka. Ndipo baba yako akanitorosha mimi nikiwa na ujauzito wako na kunipeleka mjini, na yeye akarudi kijijini. Ndipo walipomuua.
Kwa nini mliamini hivyo?
Kutokuwa na pesa kulichangia kuamini imani za kishirikina.
Basi kuna umuhimu wa kuwa na pesa ili kuondokana na imani za kishirikina.
Pakome mwanangu, ukishakuwa mkubwa utajua ni kwa nini wenzako walikosa pesa. Hivyo basi tumalize kuosha vyombo tukatafute kibarua.
Sawa mama.
Doctor. Ah, Hapana dokta, sio jambo la viatu hili. Bwana, hapa nimepata majanga kidogo katika pita pita zangu kule mtaani bwana. Kuna mahali nimepita nimekuta mtu kapigwa alafu katupa kwenye maji.
Samuel. Samuel. Njoo. Samuel.
Naam dokta.
Unaweza kunipa scenario fupi ilikuwaje?
Huyu mtu mpaka kufika mahali hapa alipo muda huu, huyu bwana mtu katika pita pita zangu za mihangaiko ya hapa na pale, nikapita sehemu moja kuna mto. Sasa baada ya kufika pale kwenye mto kuangalia kuna huku, nikaona kama kuna mtu anaelea elea hivi. Nikaona sio vyema tu niangalie kwa mbali, ndio nikaamua nichukue hatua, nikasogea karibu kwenda pale karibu, nikaona kama mtu yupo kwenye maji lakini bado yupo hai. Ndio nikaamua, nikawaza, nikaona sio vyema tu nimwache huyo mtu peke yake hapo peke yake aendelee kuteseka teseka. Nikaamua nichukue hatua, nikaenda kumuokoa kwenye maji, nikampeleka nyumbani ili nikaangalie hali yake inaendaje.
Unaweza kuniambia nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani tunaishi watu wawili ambao ni mimi hapa na kuna mjomba wangu mwingine.
Samuel,
Naam.
una uhakika hakuna mtu mwingine aliyekuona wakati ukimuokoa?
Nini jamaa, na pesa hakuna, tufanye nini jamaa, na pesa hakuna.
Usife moyo kaka yangu, kwani unanipa machungu unaposema fedha we unaya, nami nahitaji kusoma ya.
Usiseme hivyo mdogo wangu, nami una
Ehe, hapo nyie mmekaa hapa mnakula tu hapa mnavimbiana, kodi yangu vipi? Tunauliza nyie kodi yangu vipi? Yaani nyie mmekaa tu hapa mnakula tu, yaani hamjali kodi yangu. Hivi kweli ndio binadamu huo? Sinaongea na nyie hapo.
Mama, nilikwambia nakutafutia, nitakuletea mama mwenye nyumba.
Lini? Utaniletea lini?
Sema katika kazi mama nilienda kufanya bado hatujalipwa.
We! Mimi sijui hiyo, katika makubaliano hayakuwa hayo. Mwenyewe nakaa na njaa huko, nyie mnafanya kazi ya kula hapa, mnavimbiana, mnanenepeana. Tabia gani hii?
Pale muda ule hapakuwa na mtu yeyote pale eneo lile, ni zaidi ya mimi tu peke yangu ambayo nienda kumuokoa huyu mtu na kumfikisha nyumbani.
Sasa nataka tufanye hivi.
Naam.
Naomba hii iwe siri yetu ya mimi na wewe pamoja na huyo mjomba wako unaishi naye.
Siri?
Ndio.
Kuna maana nini ukisema mimi siri?
Mimi nafikiri ukizingatia ninachokuambia baadaye utanielewa. Ibaki kwa siri.
Sasa bwana dokta, samahani.
Bila samani.
Bwana mwenzako bwana, nimekwama bwana, ndugu yako bwana. Eh bwana, nimekwama. Nisaidie kabuku tu hapo nipate hata nauli kidogo angalau.
Unataka buku?
Buku tu, mimi sitaki hela nyingi dokta.
1000 anamaanisha.
Mimi mwenyewe ninakaa na njaa huko, hii haya mamiogo yenyewe nayatamani. Usiniletee mimi.
Sasa mama mwenye nyumba, mbona anachukua miogo yetu jamani?
Ungekuwa unajua hilo ungekumbuka kodi yangu bwana wewe. Hebu leteni huko.
Mama mwenye nyumba unapeleka wapi jamani miogo yetu?
Wewe hebu acha huko.
Mama mwenye nyumba, ndo chakula chetu hichi kilichobaki.
Hebu lete. Chakula chenu. Chakula chenu ndio nini?
Unapeleka wapi mama mwenye nyumba?
Mtalipa kodi yangu.
Tufanye nini jamaa, na pesa hakuna.
Mwanangu, sisi sio maskini, sisi ni mafukara.
Shook on the beat.
Kibo Samorati
Sound by Shook.
Shajikoki kama hivi studio na ripoti, nishamwaga manoti ndani ya mic tasikia Samorati, achana shusha shafu nyingine kavu kavu, ingoma balaa inaamsha balaa. Hey, hey. Chosho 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 chosho, naamsha jukwaa, naamsha loka, ingoma balaa, usije kama una njaa, kumbe mziki balaa, umenifanya niwe star. Walonikataa leo wanashangaa mataa, mtoto mzuri kanifaa, kwenye giza yendo taa, nateleza nimekaa. Chosho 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 chosho